Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na mmoja kati ya viongozi huyu hapa si mwingine bali ni Babu Tale. Babu Tale bwana, jana kulikuwa kuna shughuli moja kubwa tu na yeye pia alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walijitokeza katika shughuli hiyo. Sasa kwa vitu ambavyo vimetokea bwana ni kwamba Babu Tale alipata nafasi ya kuzungumza na waandishi wa habari, ambapo waandishi wa habari wenyewe bwana walimuhoji kuhusiana na situation nzima ambayo ina trend kwa sasa, issue nzima ya Harmonize Konde Boy. Tunafahamu kwamba Harmonize bwana amezungumza mambo mengi sana mazito na of course yalikuwa yanalenga lebo ambayo Babu Tale anafanya nayo kazi akiwa kama meneja katika lebo hiyo. Nazungumzia WCB pamoja na msanii wao Diamond Platnumz akiwa kama CEO. Sasa kitu ambacho bwana amezungumza Babu Tale bwana ni kwamba amesema kuhusiana na issue ya watu ambao wanachonganisha yani au wanachochea bifu kati ya Harmonize na timu nzima ya WCB au na Diamond, ambao amewataja pale ni wakina Baba Levo, Mwijaku, pamoja na wakina Juma Lokole. Akasema Babu Tale apendezwi kabisa na tabia zao za kuchochea, kama vile anavyomuona Baba Levo akiwa ni moja kati ya watu ambao wamesimama mstari wa mbele kabisa. Na hii ni kama mara ya pili anazungumza hili neno, kwa sababu kwa mara ya kwanza Babu Tale alishawahi kuhojiwa kipindi kile Harmonize yuko Marekani, Diamond bado yuko Tanzania. Lakini kutokana na show ambazo Harmonize alikuwa anafanya kule Marekani mwanzoni kabisa, zile show za Texas na sehemu nyingine na Ohio, alikuwa amefanya show Texas na Ohio kipindi hicho Harmonize, lakini Baba Levo alikuwa anamsema sana kwamba ajazi na vitu vingine kama hivyo. Babu Tale alipata nafasi pia kuongea na waandishi wa habari, akasema kwamba mtu ukimuona anamzungumzia Harmonize kwamba ajazi au anampondea wakati Harmonize yuko Marekani, anatangaza lugha ya Kiswahili, anatangaza nchi kule Marekani, huyo mtu ni muhuni na hana nidhamu. Alishawahi kusema hivyo, na hilo moja kwa moja hilo dongo lilikuwa linaenda kwa Baba Levo, kwa sababu yeye ndo alikuwa amesimama mstari wa mbele, na hiyo cho kitu nadhani unafahamu, na kama uko karibu na channel yetu utakuwa unafahamu kwamba kila siku nilikuwa nazungumzia issue ya Baba Levo akiwa anamkandia Harmonize at that time. Lakini hii ni mara ya pili sasa Babu Tale amezungumzia tena, kwa sababu kwa mara ya kwanza ni kwamba hakuna chochote kilichokuwa kimebadilika. Mwendo ulikuwa ule ule, Baba Levo aliendelea tu kutuma kashfa kwa Harmonize na vitu vingine kama hivyo. This time around ni kwamba ameamua ampe na dongo, amemuita mpumbavu. Yeye Mwijaku pamoja na Juma Lokole ni wapumbavu. Hilo ni neno ambalo amelitumia yeye mwenyewe Babu Tale. Hebu msikilize hapa, umsikie hapa mwenyewe.
Yakum dhana, hacha hiyo dhana. Washawishi wasanii wafanye vizuri, tuwashawishi tupinge hawa wagombanishi wachache, Mwijaku, Baba Levo, huyu Juma Lokole, hawa ndo wapumbavu hawa.
Yeah, so Babu Tale mwenyewe amesema kwamba hawa ni wapumbavu. Sasa hicho kitu bwana ni kwamba kimemtibua Baba Levo, akaamua aje kujibu, na ni kitu ambacho kiukweli kimeshangaza watu wengi sana, kwa sababu ukizingatia kwamba Baba Levo yuko pale WCB chini ya Diamond Platnumz. Diamond Platnumz pia anasimamiwa kazi zake, anafanya kazi chini ya mameneja wake ambao ni Babu Tale, Sallam SK na Said Fella, kitu ambacho Baba Levo kumrudishia tusi Babu Tale ni kitu ambacho kiukweli kimeshangaza watu wengi sana, kwa sababu ukizingatia kwamba pale WCB ni kiongozi na pia vile vile ni kiongozi wa serikali. Sasa hatujui nini kitamkuta Baba Levo, tutalifuatilia pia hilo swala kiundani. Na hii habari bwana imesambaa sana katika mitandao mingi sana ya kijamii. Watu wameshangaa sana kuona Baba Levo amerudisha ili dongo kwa bosi wake wa pale WCB. So kuna page hapa imeandika kwamba Mheshimiwa mbunge wa Morogoro Kusini Mashariki Babu Tale ambaye pia ni meneja wa Diamond Platnumz ameonyeshwa kuto kupendezwa na kinachofanywa na Baba Levo, Mwijaku na Juma Lokole na kuwaita wapumbavu. Pia vile vile kuna page nyingine hapa imeandika kwamba mbunge wa Morogoro Kusini Mashariki Babu Tale amesema kwamba amesema kuwa inabidi Kuwapinga Juma Lokole, Baba Levo na Mwijaku kwani ni wagombanishi wa wasanii. Peji ni nyingi of course zimezungumzia hiyo issue na pia vile vile sasa kwenye replay ambayo ameitoa Baba Levo bwana, pia vile vile watu wamepita nayo kama ilivyo. Baba Levo mwenyewe ameandika kwamba sijawahi kuona mpumbavu kama wewe Babu Tale. Baba Levo bwana ameandika hivyo kwamba hajawahi kuona mpumbavu kama Babu Tale. Sasa hiki kitu ni kwamba kiukweli kimezua mjadala mzito baada ya kuona kwamba Baba Levo naye pia amekuwa akisema vitu kama hivyo. Sasa kuna page hapa imeandika kwamba bwana, baada ya meneja wa Diamond Platnumz Babu Tale kufunguka kuwa wanapaswa wapuuzwe kwa maslahi ya mziki na kuwataja Baba Levo, Juma Lokole na Mwijaku kama mfano. Mwanamuziki Baba Levo amemjibu meneja huyo wa Diamond Platnumz kupitia comment box ya posti ya moja kati ya page hapa Dar es Salaam iliyochapishwa kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram usiku wa Novemba 19 mwaka 2021, ambayo ilikuwa inahusu kauli ya Babu Tale kwenda kwa Baba Levo. Alipitia na kuacha ujumbe huu. Ameandika kwamba sijawahi kuona mpumbavu kama wewe Babu Tale. Sasa hilo neno ni kwamba limeshangaza watu, imekuwaje Baba Levo anamwambia Babu Tale hivyo kwamba je, alikuwa amelewa au vipi? Kuna jamaa hapa ameandika kwamba bwana, sikio limeanza kuzidi kichwa. Baba Levo kaanza kuvimba na kumhusudu Diamond huku akimdharau meneja wa Diamond ambaye kimsingi ndiye bosi wake, na hii sasa ni hatari sana kwake. Hivi Baba Levo anamjua vizuri Babu Tale au anamsikia? Mwambieni atarudi Kigoma kuvua samaki sasa hivi. Kwa Tale fitina ndo zilipolala. Kweli maskini akipata mtazijua tabia zake zote. Bwana, peji nyingine ameandika kwamba huu mdomo ndio uliompa nguvu na amekuwa mtu kwa sasa, ndio utakaompoteza Baba Levo. Kulikuwa hakuna sababu ya kumjibu Babu Tale hapa, naona kajiwashia moto. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea bwana. Ni kwamba Baba Levo bwana, kibarua pale WCB naona kabisa kwamba kiko hatiani kwa kumtukana Babu Tale, kwa sababu tunaona kwamba siku zote bwana hatujawahi kuona mtu yeyote yule akimtukana bosi, lakini yeye bwana ameamua afanye hivyo. Hajawahi kumtukana mtu yeyote, lakini amerudisha tusi kwa Babu Tale, kitu ambacho kiukweli kinaweza kikamkosti. Wewe unaizungumziaje hii issue? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.